Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole kamuomba msamaha Hamisa Mobetto. Watu wanaotaka kumkosesha Juma Lokole pamoja na Hamisa Mobetto kumkosanisha. Juma Lokole bwana, nimetoka kuletea story. Juma Lokole amesema kwamba Hamisa Mobetto alimuiga mashalavu mavazi ya Sagittarius ya watu kutokea Brazil huko, na Juma Lokole anakuambia Mashalavu ndo mtu wa kwanza kabisa kupiga photoshoot kama hizo na kuziposti Instagram. Ndo mtu wa kwanza Tanzania kwa mastaa aliyoonekana akiwa na hilo vazi la Sagittarius. Lakini Hamisa Mobetto ndo akawa ameona lile vazi kwa Masha na akawa amependa na yeye akaamua kuiga. Sasa watu wengi by the way wamemshambulia Juma Lokole na kusema Juma Lokole bwana humpendi Hamisa, that's why unataka kumchafua na nini, hukubaliki kitu chake na nini, unajua zile. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona komenti nyingi za hivyo, amekuja na kumposti Hamisa Mobetto na kusema Hamisa Mobetto I love you. Huyu dada, huyu anasema huyu ni dada yangu mimi. Anasema kwamba msimalize maneno pumbavu nyie. Huyu ni dada yangu mimi tu. Anasema msimalize maneno pumbavu nyie. Kaza kwamba Juma Lokole kuwa makini, unamposti sana Hamisa, bosi asije akakuhamishia Chunya FM. Huyu akaja akasema kwamba pengine bosi ndo Hamisa Mobetto, sasa mwache afikishe ujumbe. Huyu akaja akasema kwamba pengine bosi kamisi, okay, Hamisa Mobetto, kwamba pengine DIAMOND Platnumz kamisi Hamisa Mobetto, so anasema kwamba mwache afikishe ujumbe. Huyu akaja akasema kwamba unamposti sana ise, utasema amepotea vile. Huyu akaja akasema kwamba umemshambulia, umemshindwa, lazima ujishushe Juma Lokole. Kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba if you can't beat them then join them. Wazungu alishagasema hivyo kwamba kama huwezi kuwashinda basi ungana nao. Yakaja akasema ndio binadamu walivyo, wakiona huna time wanajifanya wapo na wewe, ila ni kwa kuwa umeonesha kutowasikiliza. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba wowowo liko juu ya mgongo jamani. Huyu akaja akasema kapendeza na shape yake nzuri halafu mrefu. Huyu akaja akasema kwamba kunywa kinywaji chochote cha baridi waga vinapoza nafsi. Huyu akaja akasema jifunze kuandika mbea wewe, alafu ndio ushuzi gani huo? Kazi kufuatilia taifa, kazi kulitia taifa aibu. Anasema kwamba halafu unasema halafu la la le li lo lu. Hapa naona watu wameanza kufundishana kuandika. Yakaja akasema kwamba nishasema mimi unampenda sana Juma Lokole, unampenda sana Hamisa Mobetto, ila ndo hivyo mazingira yanakubana. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilishawahi kumwambia, anasema kwamba pengine anakatazagwa jamani kumposti Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba kazuri sana, sema hizi outfit kametokea kama kaudumu kamonchwali. Yakaja akasema pia kwamba na kweli kabisa kama mochwali aliyolazwa. Watu wakaanza kutukania wazazi hapa. Yakaja akasema msichana mtulivu, mzuri, mpole, hana papara, anatumia fursa vizuri, anajielewa, mchapakazi, mama mzuri, mfano wa kuigwa kwenye jamii. Love you Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukishindwa kupambana naye basi ungana naye. Kwamba mtu yoyote bwana, ukiwa katika vita naye ukashindwa kupambana naye basi ndio hivyo, hauna haja ya kuendelea kupambana naye bali ni kuungana naye. Yakaja akasema kwamba yamemshinda roho mbaya kumchukia mtu bila sababu mchezo. Yakaja akasema kwamba maskini ni mbaya sana ise, hizi peace tumeumbiwa sisi kabisa. Yakaja akasema kama uwezi shindana nao ungana nao. Anasema kwamba na hapo bado Juma Lokole utakiri tu. Yakaja akasema kwamba taratibu dawa inawaingia, sema mkiwa marafiki mtapendezana sana. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto ni maji usipokunywa utayaoga. Kwa sababu kwamba Hamisa she is a shining star, nobody can dim her light. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto, naomba namba mganga wako, sio Juma Lokole nayemjua mimi huyo jamani.
Akaja akasema pia kwamba aki tucheke guy, anasema ila Juma Lokole. Akaja akasema kwamba oh, siku nikipata maisha nitaanza na huyo nukta. Unaona bwana. So yeye anasema kwamba siku akipata maisha, siku akipata pesa, akipata faranga, akipata mawe, akipata euro, akipata dola, akipata shilingi, anasema kwamba ataanza na Hamisa Mobetto. Unaona bwana, ataanza na Hamisa Mobetto nukta. So ndio hivyo, watu wengine wanasemaga mimi nitaanza bwana na Irene Uwoya. Mwingine anasema mimi nitaanza na Nifa. Mwingine anasema mimi nitaanza na Paula. Mwingine anasema mimi nitaanza na Wema Sepetu. Mimi nitaanza sijui na nani. Kwa maana yake kama ukipata pesa kama leo, maana yake unatakiwa uwe na pesa za kumconvince Hamisa Mobetto either akamsaliti Kevin Sowax kwa muda, yani akawa na wewe kwa muda, au kumwacha kabisa Kevin Sowax. Kwa hiyo ni kipunga cha ukweli cha kumwaminisha Hamisa Mobetto kwamba kwako kuna maisha kuliko sehemu ambayo aliyopo. Akaja akasema pia kwamba mimi sielewi watu wanatakaje, mbona kama nyie ndo mna jambo la Hamisa Mobetto, ila watu wa Instagram kusemeaga mioyo ya watu. Juma Lokole kila kitu kwa Hamisa Mobetto ni kibaya, utasema nyie ndo mnampenda kweli huyu dada. Jamani, upendo upo kwa Yesu. Sisi humu duniani hatunaga wala kupenda kwamba hatunaga wala wa kutupenda, unafiki unafiki tu. Ukiona mtu anakupenda ana lake jambo analolitaka kwako. Okay, so hapa anasema upendo wa kweli upo kwa Mungu. Lakini hapa duniani ni unafiki nafiki tu. Hapo ukiona mtu anakupenda jua ana lake jambo, kimbia. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.